Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ya bendera.
Dr. Mo, vipi?
Safi madam, niambie.
Uko poa?
I'm good, niko safi.
Nimekukutana ndugu yako hapa.
Jamaa wangu, mshikaji wangu, ndugu yangu kabisa. Huyu tunatoka Sinza sehemu moja. Yani
Lakini sasa nyinyi wote mpo sehemu mbili tofauti.
huyu Yanga lialia, mimi ni Simba lialia. Kwa hiyo tumekutana. Yeye kanya bendera ya maji ya Yanga, mimi nimekuja bendera ya maji ya Simba.
Na wewe umekuja bendera
Kwa hiyo yeye akiona nyekundu atakwambia hiyo sio nyekundu, hiyo ni kijani. Mimi nikiona kijani na nyeusi nitamwambia ah, hiyo nyekundu, hiyo na nyeupe.
hiyo sio wewe. Yaani jinsi moja hapo
Kwa hiyo falsafa zangu na za kwake zinaendana.
Tunaizungumza dabi siku ya leo, tunazungumza dabi ya watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Young Africa. Dr. Mo bwana, leo wenyewe wanasema kivumbi na jasho, nyinyi mnasema hatoki mtu hapa, ni kweli?
Ya leo ndio leo, na asiye mwana aleke jiwe. Leo huwezi kusimuliwa, leo huwezi kunawa chakula ukaliwa na mtu. Unatakiwa unawe ukae kwenye jamvi ule chakula. Na leo mtoto atubi dukani, ngoma mtoto haikeshi. Kanda ya wali haliwi kwa baga. Unaona nzuri? Leo ni siku adhimu sana, tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tunakwenda kumtunikia zawadi Mama Samia, Dr. Hassan Suluhu. Zawadi kubwa sana wana Lunyasi, wana Simba, wana Samba Oketo leo hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga leo. Tutampiga Uto Pwax goli ambazo zitarejesha historia ya kumbukumbu Uto Pwax.
Anaitwa nani?
Unaona nzuri? Kwa hiyo kiufupi kuna dozi ambayo Robertinho alikuwa ameiandaa kuna kabati jekundu. Sasa ameshafunua peji 3 kwa ajili ya kuandaa mashambulizi hapa. Ukisikia vita ya mikuki na mishale, alafu mtu anakuja na vifaru, mabomu, roketi, chopa, ndio hii hapa. Kwa hiyo kiufupi, kwa kikosi ambacho tunacho, tunakwenda kuwafunga hawa watu wadogo.
Ni kweli unakubaliana naye?
Kwanza mchezaji wao yule.
Kwanza leo sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza ngoja kwanza leo kauli mbiu ya leo watarudi kwa mafungu mafungu kama nyanya.
We, Dr.
Nakwambia.
Mo, mtarudi kweli kwa mafungu mafungu?
Sisi tutarudi kwa paredi kubwa sana ambayo imeongozana na gari zaidi ya 500 kutokea uwanja Mkwakwani Dali, uwanja Mkwakwani jijini Tanga kuelekea Dar es Salaam, maana yake ili Dar es Salaam, maana yake bandari salama, bandari ya Mzizima. Pale Jangwani tutapita, tutasimama masaa 4 huku tukiimba nyimbo yetu leo ndo leo, mnyama hana mpinzani.
Toka zamani mnyama na mpinzani.
Toka zamani mnyama hana mpinzani. Tutaenda pale Jangwani kufanya paredi ya masaa 5. Baada hapo tutazunguka mtaa Twiga na Kariakoo. Baada hapo tutakwenda mpaka mtaa Uhuru wa Msimbazi.
Hilo kombe la ngao tu lakini
Hiyo ngao, lakini tukipata kombe la ligi tutafanya paredi miezi 6, hawa wataongea chochote. Na huyu mtani wangu inabidi ajifungie na Sinza ahame kabisa, atahamia huko Bunju au atahamia huko Kisarawe, kwa sababu atakuwa hana la kuongea mbele yangu, mimi nimekuwa bingwa.
shughuli ya leo wanasema wamemwachia Clement Mzize, hawataki kuwasumbua wachezaji wao. Ni kweli Mzize atawanyoosha leo mchezo leo?
Ndio maana nimesema ngoma ya mtoto mdogo haikeshi, na mtoto mdogo haachii chenchi, mtoto mdogo atumi dukani. Clement Mzize mtoto mdogo. Leo hii shughuli sio ya kwake, hii shughuli na wazee wake. Wakituwekea Clement Mzize, maana yake tayari nje ya uwanja tuna goli 3 kabla tujaingia uwanjani. Unaona nzuri? Ni mtoto mdogo yule. Dabi ya Kariakoo Simba Yanga kuna wenyewe ambao ndio maana leo hii mechi kama leo huwezi kuona ile Somba Onana anacheza muda mrefu. Hata leo hachezi.
Kwa leo mazoezi.
Leo bedi ya leo na watu wake wa dabi. Ya kwa kituwekea sisi Clement Mzize, kwetu sisi tunasema ni alhamdulillah, Mungu ametusaidia, dua zetu zimebariki. Wakituwekea yule mcheza dansi wao yule mchezaji ambaye mchezaji aliyetia fora kucheza muda mchache kuliko wachezaji wote katika mashindano haya, Skudu Makudubela, dansa mapiano professional officer yule pale Skudu yuko jukwani, kaumia goti dakika 7 ametoka.
Yaani yule professional player.
Kibu Dennis Mkandaji wanasema ataendelea pale pale alipoishia dabi iliyoisha, ni kweli?
Kibu Dennis leo hana nafasi. Nisikize mimi ninavyokuambia. Yaani hawa ni matajiri wa maneno, sisi ni matajiri wa vitendo. Kwa hiyo sisi leo tunakuja kufanya vitendo, wao wanaongea maneno, sisi tunafanya vitendo. Mwisho wa siku wanarudi kwa mafungu mafungu kama nyanya Dar es Salaam. Yeah.
Na ukumbuka ule mpira ndani yupo Miquissone, yupo Chama, lakini kikosi kizima ambacho kilikuwa kinasukwa na Simba Sports Club 4-0 ambacho mlitoka nyinyi, na leo wanashonea pale pale, wanasema ule uzi aliouacha Miquissone leo ndipo unapoendelezewa. Kweli Miquissone atatamba mchezo huo leo?
Kumbukumbu yangu inaniambia Chama hana madhara yoyote kwa Young Africans. Sawa? Na wewe mwingine ambaye unanitajia hapo nasi sasa hivi si Kibonge na wanamta nani vile? Huyu jamaa anamuita nani?
Nani?
Amjui Miquissone eti.
Anaitwa nani? Kibonge au nani?
Skudu Makudubela mcheza mapiano. Wamesajili mtu wa dansi. Nimeongea na kakaangu Diamond, mdogo wangu Diamond. Diamond mdogo wangu. Wewe una beni nzuri sana wa Wasafi Class. Kwa nini usimchukue Skudu Makudubela? Akawa tuburudisha huko kwenye baa na kumbi za starehe. Maana yeye mcheza show, sio mcheza mpira. Umeona mchezaji wa mpira wa kimataifa professional player ambaye umesema umemsajili kwa mbombo nyingi, anacheza dakika 7 nje.
Dakika 7 pancha. Niliwaambia yule sio mchezaji, ni mchezaji wa maonyesho. 7-7, 8-8 ndio mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo Yanga wamesajili mchezaji wa maonyesho, sio mchezaji wa mpira.
Kifaa kipya kimetua Msimbazi, mlinda mlango kutoka ligi ya Morocco.
Wow, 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 what a player, what a keeper. Yule anaitwa Ayubu Lekade, huyo anamjua. Kuna wakati tulikuwa tunasema mpira.
Yule Mbrazil yupo wapi? Yule Mbrazil yupo wapi?
Yule Mbrazil aliumia, yuko kwao.
Unasikia?
Jibu limeshatoka, liko kwao.
Kasajiliwa mchezaji, kaumia kwenye mazoezi. Sijawahi kusikia hicho kitu. Hadi mchezaji kasajiliwa mabilioni ya hela, kaja mazoezini hajacheza hata mechi moja. Mchezaji kaumia, na sio kwamba kaumia, kiwango chake ni kidogo.
Huyu wa sasa hivi atajibu.
Karim Benzema, Karim Benzema, Karim Benzema, a Ballon d'Or officer wa mwaka huu, mchezaji bora wa dunia mwaka huu. Alitrain kikosi cha Ufaransa baada ya kuitwa mwezi wa 11 kwenye kikosi cha Ufaransa cha kushiriki kombe la dunia kule mjini Katari Doha. Alivyotrain kikosi cha Ufaransa akaumia mazoezini. Kwa hiyo kocha akaamua kumwacha Didier Deschamps. Kwa hiyo mchezaji kuumia kwenye pitch ya mazoezi ni kawaida. And that's why ndio kilichotokea kwa Jefferson Luiz. Kwenye moment mazoezi akaumia. Huyu anajua mchezaji wao pendwa Azizi Stefano Ki alishaumia pale Victown kwenye mazoezi, na mechi ya iliyofuata Azizi Ki Stefano hakucheza. Na huyu mwenyewe anajua mchezaji wao Yannick Bangala Litombo ambao leo hii ameondoka kwa kashfa kubwa, alishaumia mazoezini pale Victown, mechi iliyofuata hakucheza, akasimama double pivot pale Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho double pivot juu yake akicheza Babu Kato Sure Boy. Unaelewa vizuri? Kwa kuumia kwa Jefferson Luiz sio issue. Hata wewe hapo kwenye uwanja wa kazi hapo unaweza kaumia ukapata majeraha. Kwa hiyo amekuja Ayubu Lekade, mchezaji ambaye kwanza ni nationalist, maana yake yupo timu ya taifa ya Morocco. Kupata namba timu ya taifa ya Morocco, timu ya Morocco ndio taifa namba 3 kwa namba 2 kwa ubora Afrika kwa sasa. Kidunia wako namba 4, wameishia robo finali ya mashindano ya kombe la dunia. Uongo? Robo finali. Sasa fikiria mchezaji ambaye anapata namba timu ya taifa ya Morocco atakuwa mbaya, lakini mchezaji huyo amewapa ubingwa FAR Rabat.
Sasa tutakutana baadaye. Mimi
Ngoja, naomba nimuulize dokta, swali moja tu yani.
Kwa huyu
Anaonyeshe clip yoyote, video yoyote ya golikipa wa Brazil ambayo kaumia kwenye mazoezi. Nampa 10,000 sasa hivi.
Dokta kakae pale mjibu.
Clip yoyote.
hizo clip huwa zinatunzwa.
Clip yoyote.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.